Hamasa ni kubwa hapa Kariakoo, lakini tuambie umepokelewaje hapa katika maeneo ya Kariakoo tofauti na maeneo mengine ambayo umehudhuria kwenye hizi hamasa?
Hamasa inaendelea vizuri Kariakoo, naona vibe kama lote, yote ni kwa sababu ya kuanikiza tu kwenda kwenye mechi ya taifa. Nadhani Watanzania trip hii tutakwenda kujaza uwanja.
Kujaza uwanja inawezekana ikawa ni jambo zuri na ni jambo ambalo linawezekana, lakini nyie kama wahamasishaji mnaionaje timu yenu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea kwenye haya mashindano ya CHAN?
Sisi nakwambia hamasa imeenda vizuri na naamini tutakwenda kushinda mechi hii.
Mechi ya kwanza ni dhidi ya Burkina Faso inayopigwa saa 2 za usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa, ndio mechi ya ufunguzi. Wewe kama mhamasishaji na mwana Taifa Stars kiujumla, unaichukuliaje hii mechi katika uzito gani?
Tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda.
Nini kinakupatia jeuri kusema mnakwenda kushinda?
Tuna timu nzuri Tuna timu bora.
Na wao pia wamejipanga.
Tuna timu bora kuliko timu zote zilizopita za taifa.
Kwa maana yake ni kwamba matumaini yako makubwa ni kwamba tutafanya vizuri katika mashindano haya.
Tunakwenda kuchukua kombe na linabaki.
Lakini kuna timu kubwa ambazo tunaziona kama Nigeria, lakini pia kuna Senegal zinashiriki katika mashindano haya. Huoni kwamba inaweza ikawa changamoto nyingine kwenu?
Ni timu ambazo zipo, wanakuja kwenye ardhi yetu, tutakutana nao. Mbona tumewafunga Senegal mechi ya kirafiki?
Lakini wanasema ile ni ya kirafiki.
Sawa, tumewafunga lakini sawa, tunakwenda kwenye mashindano, tumewafunga, yako nyumbani kwetu, tutawafunga.
Ukiachana hizi hamasa, maandalizi kiujumla yakoje kuelekea katika mashindano haya?
Maandalizi yako vizuri, viwanja vimependeza, uwanja uko vizuri, fursa watu wameshaziandaa. Kwa hiyo niombe tu wa Tanzania tuje kwa wingi kwenye mechi.
Kombe linaelekea maanake tukichukua kombe imechukua nchi, lakini wananufaika sana wachezaji. Kwa watu wadogo wadogo ambao wanafanya biashara, wajasiriamali na wengineo, wananufaika vipi katika mashindano haya?
Wananufaika, sio wanafanya biashara pale uwanjani. Kuna fursa nyingi, watu wa mahoteli, watu wa mabosi, wa mabasi, yani vitega uchumi vingi. Nchi ina vivutio vingi, zinakuja nchi, watafanya vivutio.
Utaratibu ukoje labda kwa wale wanatamani kufanya biashara hawajui sasa kama wanafanyaje?
Mimi utaratibu nitakuwa unanidanganya. Yaani nitakudanganya kuhusu utaratibu. Kwa sababu siko kwa upande wa masoko, mimi niko kwenye hamasa ya Taifa Stars. Kwa hiyo kwenye hamasa, niko kwenye hamasa. Mambo ya management za masoko wapo watendaji wenyewe.
Uweze ukawa unafahamu labda kidogo tu kwamba ili upate namna ya
Sijui kinachoendelea kuhusu fursa zilizopo.
Na watu wanatamani labda pengine kupata jezi, lakini pia apate tiketi. Utaratibu mzuri kwenye hamasa ni upi waweze kupata, kwa sababu kuna baadhi wanalalamika, wanasema wananunua kadi, wananunua nani tiketi lakini hawapati jezi.
Jezi haziuzwi, jezi zinagawiwa. Sawa, sasa unapolalamika zinaweza zikaja jezi kidogo, umepewa bure, chukua. Ukikosa umekosa, sio kwamba kila mtu huwezi ukamfurahisha kila mtu. Sawa, TFF hawajatoa jezi kwamba kila mtu aivae. Nunua tiketi unapewa jezi. Wengine unaweza ukapewa tu jezi bure. Umeona? Kwa hiyo kama kweli unaipenda timu yako ya taifa, nunua jezi.
Na neno la mwisho kabisa kuelekea kwenye haya mashindano nilipotoka kwako.
Niwaombe tu wa Tanzania wawahi mapema, twende tukaanikize timu. Mechi inachezwa usiku, ni muda mzuri.
Okay, nikushukuru sana.
Tuko pamoja.